Kisha siku mbili tu ili niondoke. Zingatia yote niliyokuambia. Muheshimu mume wako, kamatia ndoa yako mwanangu. Muishi maisha mazuri, mkae vizuri. Hii ni ndoa mamangu. Kila mtu anataka akae hapa. Si ndo anielewa mamangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na nitayashika yote ambayo umenielekeza. Nitamheshimu mume wangu na nitaiheshimu ndoa yangu pia.
Basi mwanangu, mimi nakuombea dua tu. Muishi vizuri. Huo ni mumeo. Mnaongea, mnapika, mnakula. Unaona? Kama ninavyokuambia hivyo, vijana usiwafuatilie.
Nimekuelewa sana mamangu.
Sasa mpenzi wangu, labda mimi nifike geto kwanza hapo nikapumzike, maana nimechoka.
Sawa baby, nimekuelewa. Nataka nifike nyumbani nijiandae niende kwenye kikundi chetu cha vijola vya mtaa. Si unajua eka zake baby. Maana wanaongea.
Haina shida, utanikuta.
Aha, afu baby nimekumbuka. Nasikia kuna mdada mmoja anaitwa Eliza, anakuja kuja sana pale nyumbani. Yaani nasikia anakuja kuja sana pale nyumbani. Sio zaidi ya mara moja wala mara mbili. Sasa mwambie hizo namba anazopita nazo mimi mwenzao nishavuka huko. Yaani nishavuka. Kwa hiyo atakusababishia matatizo. Atakusababishia matatizo kabisa. Maana kwenye mapenzi yangu mimi sitaki kushare na mwanamke yoyote wala takataka yoyote. Na hisi anifahamu vizuri.
Wewe tatizo wivu nao umekujaa bwana. Kwa hiyo unasikiliza watu? Ha?
So hivyo bado.
Au niamini?
Yote kwa yote niseme kwanza karibuni sana nyumbani. Karibuni sana pia napenda niwape udambu kidogo wa dada yenu. Dada yenu ana heshima sana. Ana heshima, ana nidhamu kubwa sana. Yaani kwamba jinsi alivyo inaonekana sio yeye, hata nyinyi mmelelewa vizuri sana. Kwa hiyo niseme tu yote kwa yote, karibuni sana nyumbani kuna shemeji. Jisikieni upo huru. Nyumba yote ya kwenu.
Shemeji, sisi tunashukuru sana. Tena sana sana sana. Yaani sio kwa dada tu. Yaani sisi shemeji ukoo wetu mzima tumejaliwa heshima, nidhamu na busara. Yaani sisi na ndio maana mpaka vijijini sisi wanatupenda. Yaani ndio maana mjini na kijijini tofauti. Mjini watu hawana adabu, hawana heshima, wapo tukafunza.
Alikadhalika shemeji, sisi kuna dada yetu wa kwanza aliolewaga na rais wa Kenya. Ehe. Na hivyo hivyo kwa sababu ya nidhamu yake aliyokuwa nayo. Basi mwisho wa siku akaja kufanya kampeni kijijini kule alivyompenda na kumchukua na kumpeleka Kenya. Kwa hiyo ile ilitupa heshima kubwa sana kwenye kijiji chetu pale, kwamba hawa wana nidhamu, kwa sababu mpaka rais anakuja kuposa kwenye familia yenu.
Unajua mpenzi wangu, wewe kuna vitu unashindwa kunielewa. Japokuwa mimi kila kitu nakuelezea, mimi nataka hichi, mimi sitaki hichi, mimi nataka hichi, mimi nataka hichi. Lakini unashindwa kunielewa. Sasa ukishindwa kunielewa mimi, utamuelewa nani? Eh? Mimi nataka nikufanye mke. Nataka nikupe stara, uheshimike hapa mtaani. Lakini kwa mwenendo wako huu, unavaa nguo hujistiri. Angalia kama sasa hivi umevaa dela, chupi hujavaa. Eh? Mwanamke ambaye kweli unataka ndoa, unashindwa kujistiri. Eh? Vaa chupi bwana.
Yaani mpenzi wangu, nguo zote mwanzo nimefua hapa unavyoniona. Yaani sina hata nguo zaidi hivi, hiki kijora ndo kimebaki kimoja. Nguo zote nimezifua. Ehe, twende kwenye point mpenzi wangu. Kwa hiyo tunafanyaje mwanzo sina hata yani hapa kichwa chote kimewaka moto. Yaani pata sielewi nafanyaje na kikundi chetu kimepamba moto.
Ile issue sio kwamba mimi nimeisahau. Naikumbuka vizuri kabisa. Mimi nakujali. Nisipokujali wewe nikamjali nani? Sema sasa hivi naelekea sokoni kwenda kuchukua mzigo. Pale gengeni pale sijafungua. Kwa hiyo wewe ukimaliza mitikasi yako baadaye njoo ofisini.
Yaani nakupendea hapo mpenzi wangu. Kwa hiyo baadaye mimi natimba kweli.
Basi ujue kabisa kwamba hawa wana nidhamu. Kwa hiyo ndo kama hivi Mwenyezi Mungu anatujalia leo hii dada zetu wanaolewa mjini huko, wanakwenda sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatujisifii, ila watu wanatusifia kwamba nidhamu tuliokuwa nayo shemeji.
Kutokana na kitu ambacho kimo.
Basi sawa, haina shida, jisikieni huru. Kama mtajisikia kwenda kutembea tembea, tembeeni, ila msifike mbali mkaja mkapotea. Mnaweza mkatokea hapo juu hapo, kuna kisenta hapo, mkazunguka mkarudi nyumbani. Mimi niseme tu niwaache, natoka kidogo, ila nitarudi muda si mrefu.
Sisi sawa shemeji, sisi tunashukuru.
Haya, Kamevunda.
Utakukuta.
Haya, mimi natoka.
Haya shemeji.
Haya, nukta. Haya, baki salama.
Hamna shida shemeji. Sasa mbona shemeji?
Kumbe suti watu zinawapendezaga.
Mimi ndo anaangalia shemeji siku ya vaa kanzu leo amepiga suti.
Siku ile zilikuwa siku ya kufunga ndoa kanzu, sasa leo amevaa suti, yani hatari.
Sema hapo tutafaidi.
Hapa mkamuite mfanyakazi atuwekee hapa nani mkanda tuangalie. Nenda jikoni huko mwambie hivi nani njoo tuwekee mkanda wa kupigana wa serious, asiweke vya mapenzi mapenzi, aweke vya kupigana.
Jamani, hivi yule kijumbe sisi anatuchukuliaje labda? Yaani mimi nimeenda pale nikakuta ile daftari nikalipitia. Watu kibao hawajatoa hela. Mwajuma hajatoa. Hadi yepi anajifanyaga mapana kwenye mashughuli yote. Anapita kwenye vikundi vyote anajifanya yeye kwenda kuingia kila kikundi anaingia jina. Hajatoa. Na sio huyo hapo kama Mwajuma eti wote bado hawajatoa. Alafu kwani wanatuchukuliaje kwa mfano? Sasa nasema hivi, mimi ndo Ashura na nitamuonyesha. Yaani kile kikundi yule kijumba anafanya kutule, yani anawalealea tu, anachukulia poa hela zetu. Nasemaje? Mimi mwaka huu ndo atanijua kama mimi Ashura au nani. Sitokubali ng'o. Yani
Haiwezekani sisi tuende kila staili huko tunakoenda, tunainama kila muinamo tunaona kwa kuinama, ili mradi sisi tupate hela tupeleke kwake. Iwaje leo afuge ambao hatoi hela? Iwaje awafuge? Sikiliza hapa, afe kipa afe beki, lazima tukitaeleweka.
Jamani, Hizo wiki mbili zote jamani, kweli. Hizo wiki mbili zote hiyo hela hata kama imetolewa, atakuwa amekula nani? Na hata kama hiyo hela hivi, kwa nini kwanza? Hehe, tusikubali.
Sasa nasema hivi, msijali. Nyie twende. Nyie si mnajua misho zangu. Yaani nitapambana, kila mtu atapata pesa yake. Sijui unanielewa.
Nakwambia hivi shoga yangu, wewe haupoi kama maji ya kisima, yakikauka chemchemi inazibua. Yaani hapa afe
Afe beki, afe kipa.
afe kipa.
Yaani hapa shoga yangu nisikilize. Yaani hapa hatupoi na wala hatuboi.
Boy.
Na yeyote atakayetuingilia, yani ni hapa tu.
Hapa.
Yaani home.
Hapa.
Twendeni.
Mkuu, hawa watoto ni bado wadogo sana, ila watoto wamekomaa kwenye matukio.
Afande, siku hizi wachawi sio wazee.
Una maana gani afande?
Vichukue kama vielelezo utaelewa. Tuondoke.
Sawa mkuu.
Ehe, shoga yangu. Kwani mamako kaenda wapi? Manake sisi mguu huu unaotuona hapa tumekuja kujua mwafaka. Haiwezekani wakina Epi, Mwajuma, Asha wote wasitoe pesa zote wamebaki nazo, sisi tukae tu hivi. Tumehangaika mpaka pesa tumetoa. Yaani tumekuja hapa ili kuja kupata mwafaka hawa watu. Kwa nini hawajatoa hela?
Ehe, shoga yangu, haiwezekani sisi tuende umbali mrefu turudi na makopo. Tuhenyeke na kuhenyeka huko, tutafute hela tulete, afu wengine wakae pembeni, hela walete, haiwezekani. Upo. Ndio maana umeona hapa tumefika. Na una bahati mamako hatujamkuta, tungemkuta la sivyo leo pangechimbika bila jembe.
Afadhali nimekutana na wewe. Kaka, naomba kamwambie mwenzio. Sio kila anayekuja pale gengeni kwenu basi anafuata wanaume au malaya. Juzi nilikuja pale kufuata matunda, akasema nimwachie namba. Matunda akiwa anafika ili awe ananiambia. Sasa nashangaa ile namba yeye anatuma meseji ovyo. Afu ukizingatia ile namba ni ya bosi wangu. Asije akaniachisha kazi kwa bosi wangu. Mimi natoka mkoani nategemea ile kazi. Wazazi wangu nawatumia hela kupitia ile kazi. Sasa mwisho wa siku nisije nikahama gengeni kwenu. Magenge yako mengi, lakini nakuja pale tu kuwapa riziki. Sasa anavyoleta mada kama hizo nitahama.
Pole sana sister kwa changamoto zilizojitokeza. Mimi sikujua kama Mazanza anafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo niwie radhi mimi kutokana na changamoto ambazo zinajitokeza. Ni kweli katika principle za business, this is a collision.
Hey, shoga yangu mimi hata hilo kwanza sio shida. Mimi nataka kujua tu ambaye hajatoa basi.
Shoga yangu wewe umefikiria vibaya na umenaniliu vibaya. Yaani ile daftari lile uloliona wewe na mama lile kalibadilisha. Mama na madaftari haya mawili. Lile uliona wewe la zamani. Yupo shoga yangu. Watu wote wametoa kasoro mtu huyu mmoja. Na huyo mtu huyo jioni tu ametimba kuleta hiyo hela. Si umenielewa? Nani yani wasitoe watu. Mimi mwenyewe unanijua shoga yangu. Sijapoa. Si umenielewa kama jina langu. Yaani hao watu jioni, yani ningewafuatia huko huko hadi wangetoa. Si umenielewa shoga yangu?
Aha. Mimi nilijua hawajatoa. Maana mimi ningelianzisha timbwili. Mimi sitakage kupoa kwenye vitu vyangu. Mimi kwenye haki yangu sitakage kupoa.
You can take action, but to solve problem, this we call the collapse of business. This issue is not better to assume well. So I mean that there is something can take warm, like the warning Like a step anyone wanted solve it. The data can take away and anyone should be care.
Yaani katika mawazo yangu nilikuwa najua hiyo pesa bado hawajatoa, kumbe imetoka. Mimi nilijua hey, ningechimba mashimo hapa mpaka kuingia humo ndani mkishindikana. Ile pesa kama imetolewa haina shida. Mimi nilijua haijatolewa.
Yaani hapa kabaki mtu huyu mmoja kasema jioni tu hanaleta, na asipoleta shoga yangu namtimbia huko huko kwao. Upo sina dogo mimi.
Ile ingekuwa sivyo vyengine. Hey, mbona maji mgeita uji na uji mgeita maji.
Imeisha hiyo. Mimi nilijua yani milolongo ndio nimekuja kuiweka sawa. Kama kila kitu kiko sawa, haina shida. Oya, tuondokeni.
Hey, mimi nabaki na shoga yangu Kidawa. Siendi huko hata, nimechoka.
Tulijua tu na wewe.
Hey, wewe tena.
Ila shoga zangu msisahau Kigoma iko.
This is business is going. Namaanisha wewe unaifanya biashara, kwanza uanze kujiheshimu mwenyewe na kuiheshimu biashara pia na wateja wako. Lakini kwa hiki anachofanya Mazanza ni tatizo. Kwa hii ni anguko la kibiashara na maadili pia. Kwa hiyo mimi naomba radhi kwa niaba ya Mazanza, msamehe kwa hili, kwa sababu hapa tayari kiutaratibu anaenda kuharibu biashara. Biashara haitakiwi hivyo, haya matendo siyo, ila niendelee kunia radhi, nitaenda kufanyia kazi.
Ndio hivyo tena, umuelekeze hizo principle unazozijua wewe, umuelekeze yeye. Sio kila anayekuja pale basi anataka wanaume. Ningetaka wanaume ningetembea huko wanaume wengi tu. Umeelewa? Kwa hiyo kaa na rafiki yako, mwambie sijapenda.